Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo nitakuonyesheni maandazi ya sukari, lakini maandazi ya cheese ambayo tunatia cheese ndani yake. Maandazi haya nilifanya katika video yangu iliyopita na kuna wapenzi wangu wameniomba nataka kuona namna ninavyoyatengeneza. Kwa hivyo leo nitakuonyesheni namna ya kutengeneza maandazi ambayo ndani yake yana cheese. Unga unaotumia napenda kutumia Five Roses ambao ndio uko wa brown na uko wa white. Kwa hivyo mimi huwa napenda kutumia white. Natumia na maziwa. Maziwa nimeweka vikombe viwili na nusu, vikombe viwili. Nitatumia na sukari, hamira, siagi, chumvi kidogo, mayai, baking soda, cheese. Tatumia na yogurt mtindi. Kwa hivyo moja kwa moja nitaanza mchanganyiko wangu. Vikombe viwili vya maziwa pamoja na hichi ni kikombe kimoja na nusu cha siagi. Nitatia na mayai, lakini mayai white nitatumia kwenye unga na yellow nitatumia baadaye. Kwa hivyo nitatia humu white. Maziwa na siagi nitapasha moto kwanza. Maziwa yangu kidogo yana uvuguvugu, na nitachukua sukari kidogo kama kijiko kimoja nitatia, alafu nitatia hamira yangu na nitachanganya pamoja na nitaisubiri hamira. Hamira nimetumia vijiko viwili kama hivi. Kwa hivyo nitaiacha mpaka iumuke. Kwa hivyo utakapoumuka tutakuja kuongeza na vitu vingine. Kama tayari imeumuka au vipi, kama dakika 5 mpaka dakika 10 ya tayari imeumuka. Kwa hivyo tutaendelea na process nyingine. Huu ni unga wangu ambao nimetumia vikombe 4 mpaka 5, nategemea kila mtu na unga wake. Na vikombe wanavyokusudia wao ni kama hivi. Yani kuna vikombe kuna na magi. Hichi ndio kikombe ambacho kinafanana na hichi. Kwa hivyo kikombe hichi ni sawa sawa na kikombe hichi. Kwa hivyo nitatia unga wangu mpaka nitakapoona umekuwa tayari. Hivi ni vikombe 4 na nitatia kidogo kidogo mpaka nitakapoona umechanganyika vizuri na mchanganyiko wake umeniridhisha. Kila unga na unavokuwa. Ziko nyunga nyingine za kufanyia mandazi, ziko nyunga nyingine za kufanyia chapati, ziko nyingine za kufanyia mambo mengine. Kwa hivyo mtu nenda na ile unga unavyosema kule hapo ulipo, mtu popote pale alipo. Nitachanganya na vitu vangu vote. Kama mnavyoona unga wetu uko tayari sasa. Ni kiasi cha kusubiri kuumuka tukaanza kazi yetu. Kama umeona wakati wa ukandaji unga umekuwa haukuwa kama ulivyokuwa, basi ongeza unga, kwa sababu kila pahali na unga wake. Mimi hapa wangu mimi ni vikombe 4.5 mpaka 5. Ya huwa nategemea namna itakavyokuwa. Kwa hivyo nitaurudisha tena humu, na siku nyingine unachukua kama saa moja nzima kuumuka, au inategemea na hamira ile inavyokuwa. Kwa hivyo nitaurudisha tena humu kae kidogo mpaka utakapokuwa at least ifike mpaka juu kwenye beseni. Kwa hivyo tutakuwa tunausubiri hapa umuke tena. Sasa tuangalie, nadhani unga wetu tayari. Yeah. Kwa Tayari kwa kutia ndani ya sufuria. Kawaida mimi huwa natumia tray yangu hii ya kutilia mandazi. Hii ndio naopenda kwa sababu mwenyewe ni non-stick, haigandi. Lakini kama mtu anataka kutumia, anaweza kutumia hizi parchment papers ambazo hizi zinakuwa unatia humu, halafu tena inakuwa ni rahisi kutoa inapokuwa tayari. Au kama huna hizi, hizi ni tayari zimekatwa, unaweza kutumia aina hii ambazo hizi hazijakatwa bado, ni kama aluminum foil. Hizi ni za kubekia, unaweza kutumia, lakini mimi napenda tray hii ya unaweza kutumia duara, inatoka nzuri zaidi, lakini mimi yani ni my favorite tray, kwa hivyo nitatumia hii. Halafu nitatumia na cheese ya mozzarella, nafikiri mmeiona mwanzo, nimekuonyesheni, nimeikata kata, ndio hii hapa cheese yenyewe nimeikata kata kama hivyo, size yangu mwenyewe naopenda. Nitatumia yogurt ambayo ndio hii tunatumia yogurt, au natumia yote tu mwenyewe. Hii ni 3%, 3%, unaweza kutumia 2%, 1%, popote tu mwenyewe utakavyopenda. Na hiyo egg yolk mliona hii, mayai mawili haya ambayo nitatumia baadaye. Kwa hivyo tutaanza kufanya unga wetu. Hakikisha kabla kufanya mambo yako yote unanawa mikono. Kabla ya kufanya kitu unahakikisha unanawa mikono, yani mikono yako inakuwa safi. Unga wetu tayari, na nitajaribu kutia kwenye frying pan. Ingawa pan yangu ni non-stick, lakini huwa ninapenda kutia mafuta kidogo, kwa hivyo nitatia mafuta kidogo. Kama mnavyoona unga wangu mzuri umekuwa. Ya unga wetu uzuri we viduara vidogo vidogo, yasiwe makubwa sana, kwa sababu tunataka yasijakaa mabichi ndani au vipi, yakawa na matatizo yote. Kwa hivyo tujaribu kila wakati kwamba unga uwe mwembamba kidogo, yasiwe madude makubwa. Ikisha kufika size kama hiyo inakuwa kiasi. Kwa hivyo tutakata kama hivyo, nafikiri nusu inchi nusu inchi kama hivyo. Ukimaliza tunatia chizi, tutakwenda nayo chizi kama hivyo unavyoona. Ukitaka yani design unaopenda mwenyewe. Hii ndio design unaopenda mimi. Kwa hivyo mtaangalia design yangu hii itakavyokuwa, na nyinyi mtajaribu kufanya design zenu mnazozijua wenyewe. Najua wanawake siku zote wakiwa jikoni wanakuwa very creative, wanavumbua mambo chungu mzima. Kwa hivyo naamini watu watatokezea wengine na design nzuri kuliko zangu, lakini ile idea tu inakuwaje ndio inakuwa kama hivyo mnavyoona. Tujitahidi madonge ya unga yasiwe makubwa, na hii iwe kidogo nyembamba, isiwe nene. Sasa hivi baada ya kutia katika tray, nitatia na hii ni yogurt ya mtindi, na kabla ya kuchoma ndo nitatia mayai, nitatia na mambo mengine mengine mtu anayopenda. Wengine wanatia poppy seeds, wengine wanatia basil seeds, wengine wanatia ufuta, yani mtu mapenzi yake mwenyewe. Lakini kwanza natia yogurt, nasubiri mpaka inaumuka, halafu ndo natia mayai, natia na vitu vingine, ndo itakuwa tayari kwa kuchomwa. Lakini kwa sasa hivi kwanza nitatia yogurt tu. Na design si lazima mufuate design yangu, mnaweza kutengeneza design zozote wenyewe mnazozipenda. Wanawake siku zote ni wabunifu.
Wanawake siku zote ni watu wenye kupenda kubadilisha, wengine wanapenda ku change. Leo kafanya hivi, kesho kafanya. Na ziko design nyingi tu hizi. Ya, ziko design nyingi tu za meza za nini, tray za duara na tray za square. Kwa hivyo watu wanakwenda kwa mujibu wa tray zao na kwa mujibu wa ubunifu wao. Hii design na design hii tofauti, inaonekana kama sawa sawa, lakini si sawa sawa. Ya, ni tofauti. Kwa sasa hivi tutaweka kwa muda pengine wa nusu saa, dakika 20, 25 au pengine saa moja, inategemea na hamira na nini. Siku zote hamira ikiwa kuna baridi inachelewa, lakini kikiwa kuna joto inaumuka upesi upesi. Kwa hivyo kwa sasa hivi nitaifunika. Okay, nimetengeneza steak kwa kulia maandazi yangu. Maandazi yale unaweza kula kwa chai kavu, unaweza kula kwa chai ya maziwa, unaweza kula na maharage, unaweza kula na mchuzi, unaweza kula na chochote unachotaka mwenyewe. Mimi nimetengeneza steki kwa ajili ya maandazi yangu. Kwa hivyo ndo nitatolea hii steak. Kwa hivyo mtu ni choice yake, anataka atolee nini atatolea, lakini mimi nimetengeneza steak hii kwa ajili ya kutolea, na hii tayari imekwisha. Nitaitia humu. Ina look so good. Na si tabu kutengeneza kama kawaida yetu, ndio kama hivyo mnavyoona. Maandazi yetu yameumuka na tayari kuchomwa. Kwa hivyo kabla ya hapo nitayatia egg yolk kwanza. Hii unatia mwisho wakati tayari tena ya kuchoma. Okay, sasa hapa juu tena unatia mwenyewe unachokipenda. Mimi napenda kutia ufuta, sesame seeds, na mimi napenda ufuta mwingi. Na itatia na hizi. Wengine wanatia poppy seeds, lakini mimi natia hizi ni basil seeds. Unazitia kwa namna unavyopenda mwenyewe. Ni mrehani huu, ni mrehani. Kwa hivyo sasa hivi ni tayari kwenda kwenye oven. Katikati oven langu nimewasha 350 Celsius, 350 Celsius, ambayo pale inakuwa ni 130 Fahrenheit. Kwa hivyo hapo itachukua maybe 25 minutes, dakika 25. Inshallah tutakuja kuangalia. Wow, looks good. Very nice. Kama mnavyoyaona, very nice. Yeah, tayari inatoka.